Dozen Selection.
Ari, karibu.
Asante.
Mpaka na sisi tumeshatengeneza. So when are we getting one? Eh? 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 Oh, what a team, eh?
Big team.
Oh, wow, Monduli is we invaded or something?
Yes, we will.
Yeah. Karibu Monduli. Eh. Olema imefanya mambo makubwa, eh?
Mm.
Hello, my sister. Hello, hello. Karibuni, karibuni sana. Karibu. Naweza timu kubwa sana, eh?
Eh,
Things are happening in Arusha next year.
yeah. Kwa hiyo tumekuja kutembea Monduli kwa sababu movie yetu ni ya Kimasai na tumeshutia huku Monduli. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaenda kutembelea kule ambapo tulifanya kazi, kuwasalimia na nini. Kwa hiyo tukasema tupite na wewe tukuone, kwa sababu hatukupata nafasi ya kuona.
Right.
Yeah,
Okay. Karibu sana.
nashukuru.
Jamani, karibuni Monduli.
Asante.
Hii ndo wilaya ya Monduli, naona mtu kibao Jackie, karibuni.
Asante.
Yes. Boroja ile tena nini?
Ah, surprise.
Ah, what a surprise.
Olema imeleta kila kitu. Yaani Olema imeleta Tanzania karibu. Mm.
Karibuni sana, karibuni, karibuni Monduli, karibuni wilaya ya kifugaji, wilaya ya Kimasai, wilaya ya uhifadhi. Maana si ajabu wakati mnaenda Masaini vijijini huko mkakutana na Katwiga mahali, ndio maisha tumezoea, lakini vile vile wilaya ya waasisi wa wazee wa historia ya nchi kuja Monduli. Makao makuu vile vile, sio kwa makao makuu, lakini ni sehemu ambayo sisi tunajivuna kwamba ukiwa huko hakuna uhalifu huko, maana kila mahali wanajeshi.
Kabisa.
We also have the Tanzania Military Academy with us. Lakini kama nilivyosema ni wilaya ya waasisi wa wazee wenye heshima zao kwenye nchi yetu, nyumbani kwa mzee Edward Moringe Sokoine, waziri mkuu mstaafu marehemu hayati Sokoine, lakini pia ni nyumbani kwa mzee Lowassa ambaye naye pia ni waziri mkuu mstaafu. Kuna wakati fulani nilimuona Jack nikakumbuka kwa anaita Jack Lowassa wakati huo. Kwa hiyo nikataka kukumbusha kwamba yes. Kwa hiyo karibuni sana, we very happy kwamba tumeona mandhari ya wilaya yetu na ya jamii ya watu wa Monduli na tamaduni za wafugaji Wamasai wa Monduli zikienda huko kwenye kimataifa na kwenye movies na nini na kwenye movie theaters. Huko nyuma tumezoea akienda mambo ya ovyo ovyo, lakini sasa hivi angalau kumbe inaonekana kwamba hata huku kwa wafugaji inaweza ikawa theater, inaweza ikawa maeneo ya kufanya scenes. Na kwenye hili sio scene, nafikiri ni karibia movie yote ni sehemu kubwa imebeba theme ya jamii zetu za kifugaji. Sasa sijajua movie iko namna gani na vitu gani ndani, kwa sababu it's going to be a surprise na hasn't been launched yet. Anatambua kwamba kesho mnaita nini? Eh? Ni launching au nini?
Yeah.
Exactly. Kwa sijajua ndani kuna kitu gani, lakini ni matumaini yangu kwamba pia mmeonyesha mambo mazuri ya jamii za kifugaji.
Sana.
Yeah, ni matumaini yangu kwamba mmeonyesha sehemu ya hizo tamaduni ambazo ziko nyingi tofauti tofauti, nyingine pengine sangie tunaona kama zimepitwa na wakati au ni nzuri, ni sio nzuri sana, lakini zipo nyingi nzuri ndani. Kuna mambo, kuna a lot of good practices norms ambazo ziko ndani ya tamaduni hizo za jamii za kifugaji. Ile social control na nini, wakati mwingine na maana zake, hususan katika kipindi hiki cha sasa, maana saa ingine tunaona uzungu unakuwa mwingi, saa ingine tunaachia, lakini angalau tukipata somewhere, I mean, tusiende sana kulia tukasahau kushoto.
Mm.
Kushoto kiopo, maana yake angalau inaweza kaivuta kulia tukakutana kati katikati somewhere.
Kabisa.
Kwa hiyo karibu sana. Tunafurahi kwamba umeifanyia kwenye eneo letu. Tunaamini kuna mambo mazuri pia yamebaki kwetu.
Sana.
Tunaamini kuna na vihela vitabaki kwetu kwa watu wetu huko. Unajua mko Arusha, najua hoteli zitakuwa ziko busy na nini, kwa hivyo karibuni sana kwa kweli. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Nashukuru sana.
Lakini movie basi project ya Olema iwe ni ikawe chachu pia kwa wasanii wengine. Naona kuna wasanii wengi wako hapa Kwamba mna majina yenu kwenye nchi ikawe chachu, sababu Tanzania imejaa tamaduni nyingi, sio za Wamasai tu pekee yake. Sasa sisi jamii za wafugaji ziko nyingi ambazo ni nzuri, zina mambo mengi mazuri ndani yake. Kwa na wengine pia waende huko, na siku nyingine tuone mambo ya Kimasai yakiruka kwenye Netflix na nini, au sivyo? Sio premiere tu na nini, inawezekana, si ndivyo?
Ndio.
Exactly. Mbona tuliona mambo ya Wakanda ya na macho viji ilikuwa ni tamaduni, si ndio? Za watu fulani. Kwa hiyo tuzione za kwetu, tuziuze. Tuna mambo mengi ya kuuza, hususan kipindi hiki ambacho tunaona serikali inaweka efforts nyingi sana kwenye kutangaza mambo mengi ya kitalii, utalii wa utamaduni, utalii wa kimichezo, utalii sio wa kinini. Tumeona juzi Kizimkazi Zanzibar, tumeona sasa. Kwa hiyo commitment ya serikali ipo kuona sisi we should be able to take advantage of the political will ambayo ipo, tujitanue, tuuze tamaduni kidogo kipindi hiki, si ndio? Maana watalii sio kuja kuona twiga tu na nini na nini. Cultural tourism is part of the package. Sasa inaweza ikawa pia kuna utalii wa filamu, si ndivyo?
Ndio.
Exactly. Kwani mbona wakati wa Zifu watu wanajaa Zanzibar? Ni utalii lakini umesababishwa na nini? Na filamu. Kwa hiyo tunaamini kwamba through you guys tunaweza tukauza watalii wengi zaidi wakaja wabalia kuangalia tembo na simba, wakimaliza wanapanda mlimani Masai Monduli juu kwenda kunywa kisusio, kwenda kunywa lohoro, si ndivyo? Siku yetu ya Loshoro, si ndio? Siku yetu waona wanaenda Uchagani kwenda kunywa mbege, kwenda kufanyaje, au sivyo jamani?
Sana.
Exactly. Sasa nyie mmepewa hiyo platform, kwa hiyo tuitumie vizuri, na jamii imewapa hiyo heshima. Mkionekana mahali watu wanakuja wanafanyaje? Maana mimi leo tangu nimehamishiwa Monduli kama mkuu wa wilaya sijawahi kuja kamera nyingi namna hii, leo mmekuja zimekuja. So you have that platform, so make use of it.
Yeah.
Otherwise, warmly welcome. Karibuni sana Monduli.
Thank you so much.
Yes, karibuni sana. Na kabla mjaondoka Monduli nyie nani rato huko hapa.
Eh.
Onyesha tamaduni kidogo ya kwetu.
Wako nyumbani.
Exactly, nyama ichomwe kwa mambo. Kwa nini mngeniambia mapema nisingeshinda hapa Ikulu ndogo, tuna makondoo tunafuga hapo, tusingeshinda kuita mgogoro tuwachomeni.
Lazima. Yeah, tungechinja kabisa.
Leo bahati mbaya mmetushtukiza, lakini yeah. Asanteni sana.
Next time. Thank you so much.
Otherwise tuko pamoja na serikali inaunga mkono.
Yeah, na tunakukaribisha kesho.
Thank you so much.
Okay.
Please, uje kwenye uzinduzi.
Yeah.
Tutafurahi kukuona.
Unaona mmenikuta na nani yangu kabisa na pale ofisini nakaga irungu ili mtu akija ajue mimi ni Laigwana.
Ehe. Ndo outfit kabisa umemaliza.
Exact. Sawa, hakuna shida.
Yeah.
Tutazungumza nyakati zikiruhusu na nini. Kama na ruhusa nyumbani kwa wake zetu tukiruhusiwa sasa.
Haya, sawa.
Tutakuja.
Au sivyo?
Karibu sana.
Ah, asante sana.
Otherwise kazi iendelee.
Asante sana.
Yeah.
Thank you.
Karibuni, yes.
Thank you so much.
Karibu Monduli.
Asante.
Mara ya kwanza. Ha? First time. Jackie najua sio mara ya kwanza.
Mi sana. Kwa mshua huko.
Wewe sana. Exactly kwa
Kwa dingi.
First time.
Yeah.
First time. Okay. Martin mara kwa ngapi? Nimeona Martin hapo.
Ya kwanza.
Ya kwanza. How does it feel?
It's very good.
Hujaenda kwenye nani bado, lakini kwenye boma za Kimasai.
Bado.
Yeah, tutaenda.
Tunaenda.
Ndio mnaenda huko. Sijui mazingira yako namna gani, lakini ukishaenda huko ndo utafeel kwamba you quite attached to nature.
Yeah.
Ukija huku unasahau kidogo lo Dar es Salaam na uzungu wa niaje.
Moto inalizwa.
Una moto nani?
Moto inalia.
Moto na sema alifa ya. Mjini get closer to nature. Ushauri wangu kabla mjarudi Dar es Salaam pamoja na nani hiyo ya movie na nini. Sijui mko mmeorganize namna gani, lakini angalau mngepata usiku mmoja wa kulala tu Masai Village. Na hizi kamera zikaambatana na nini na nini na nini, watu wakawa wanafanya yale maboma tunayataga wazungu, mka experience hiyo, kuna uzuri wake, si ndivyo?
Sawa.
Exactly. Unajua kuna saa utakuwa uvue viatu tembee miguu pepe kwenye udongo, kuna kitu unakipata, you get attached to nature.
Kweli.
Kwa wakati mwingine unatakiwa ulale kwenye rufu ya nyasi, na mradi unajua uko salama, au sivyo?
Kabisa.
Yes. Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Hiyo na sign a book, karibuni msaini angalau kitabu. Si ndivyo cha wageni? Angalau hata kuwakilishi wawili watatu sema.